Majina anaitwa Magoti Uwesu Issa. Ni mchezaji, nacheza fullback namba 2. Nipo katika academic ya Meneja Dulla.
Umetoka wapi na academic iko sehemu gani?
Natokea Chamazi.
Oh, kwani umetoka Chamazi, kule kuna academic ya Azam, lakini pia umekuja huku Ubungo kwa academic ya Meneja Dulla. Nini hasa ambacho kimekuvutia kufika huku?
Inategemeana tuna nanili, yani jinsi gani tunavyoweza kuishi, yani kule akademi zipo nyingi, lakini malengo yangu mimi sio kucheza kule, yani kuna malengo zaidi, ndio maana nipo kwenye academic ya Brazil Meneja Dulla.
Okay. Okay. Ushacheza under 17, under 20 pengine katika maisha yako ya mpira?
Hapana, under 20 sijai kucheza, nimecheza under 17 na chini kabisa nilivyokuwa under 15, 12 nimecheza.
Okay. Malengo yako ni yapi katika soka la mpira hapa nchini Tanzania? Na kwa mtazamo umeona kabisa kwamba soka la mpira hapa nchini Tanzania limekuwa na ushindani mkubwa sana. Wewe kama fullback wa namba 2 ambao anacheza vizuri zaidi, una malengo gani sasa ya kuweza kuonyesha kwamba wewe ni beki kisiki ambaye hajawahi kutokea hapa nchini Tanzania?
Malengo yangu mimi ilikuwa kucheza soka la kulipwa na sio na nje, ikiwezekana nje za Tanzania niweze kuonyesha kipaji changu.
Okay. Ni mchezaji gani sasa ambaye anacheza namba 2 fullback ambao kwa sasa hivi wanasema anamkubali sana mchezaji wa ndani hapa hapa nchini Tanzania?
Mchezaji ninayemkubali Lusajo.
Kwa nini Lusajo?
Anapenda tu jinsi anavyocheza, nikimwangalia na enjoy.
Okay. Timu gani ambayo unategemea sasa au unatamani ukishapata opportunity ya kwenda katika timu hizi ambazo zipo ligi kuu Tanzania, timu gani ambayo ungependelea pengine Meneja Dulla aweze kupeleka?
Kwa hapo sasa hivi siwezi kwa sababu nategemea kucheza tu soka la kulipwa na napenda nicheze timu kubwa Bongo.
Okay. La, unaonaje sasa maisha ya Meneja Dulla ukiwa kambini na unapokuwa pale kwenye mazoezi? Unajua na watu wengi sana ambao unakutana nao kuonyesha kiwango mpaka meneja anasema kweli wewe unafaa. Ni kitu gani hasa ambacho unakiona ile tunasema communication kati ya meneja na wachezaji?
Nidhamu ndio kitu cha kwanza na kuonyesha uwanjani, kufight na kufuata maelekezo ambayo unapewa.
Yeah. Wito wako ni upi kwa vijana ambao pia wana vipaji kama wewe na wapo mtaani tu wanatamani pengine kufika katika academic lakini hawana zile connection? Nini ambacho unawaambia kupitia sasa hivi wakati ambao tunazungumza? Najua watu wengi watakuona, lakini hebu toa neno moja kwa vijana ambao wana vipaji na wako mtaani.
Neno langu moja mimi, wasikate tamaa tu. Wasikate tamaa, waendelee kujituma, wapambane. Ndio hicho. Wachane na makundi makundi.
Mimi nakushukuru sana.
Asante sana.